Watu 14. Na sasa kwani washirika wakuangi na macho? Mkizika mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu ifike 14, bado hiyo ni bahati mbaya? Si ninyi niwauliza, bado hiyo ni bahati mbaya kweli? Hiyo si bahati mbaya. Hata kama ni mchawi anaroga hapo, basi hiyo kanisa siombe. Na nyinyi mnaonanga hapa mnanichukia nikisema wacheni niue wachawi. Tusipowaua watatuua sisi. Semeni amen. Narudia tena, wasipotuua, tusipowaua watatuua sisi. Leo nakupaka mafuta hujawahi ona. Na ile mafuta nakupaka leo, wakijaribu kukuua watalala wao kwa kaburi kwa jina la Yesu. If they will try that anointing, ile anointing nitaweka juu yako, wakijaribu tu, wachana na kukuua, wakijaribu, if they gonna try, wazungu wanasema if they gonna kukuja. Kuja msichana wa alama kwa mkono, unionyeshe, njoo hapa, kimbia hapa. Mpatie Yesu makofi mazuri, amerudi tena. Tulisema tunataka hii kanisa, simama hapa. Tulisema hii kanisa tunataka tukikuombea unarudi tena. Sema amen. Kwa nataka keyboard kulaja itwa kwata. Habari yako? Unaendeleaje? Kutoka Jumapili umelalaje?
Nzuri.
Kabisa. Alama ilikuwa kwa mkono wako. Wangapi wanamkumbuka? Inua mkono juu. Inua mkono vizuri, acha maringo. Rudisha mkono. Simama hapa. Alama ilikuwa kwa mkono gani? Huu wa kuume. Ndio hii imeendelea kupotea. Sasa umelalaje na baba yako?
Na
Ongea tu kwa sauti. Baba yako? Shika mic hapa hivi. Wednesday what happened? Hebu tusikie kaushuhuda kidogo before tufungue huyu. Sababu hii ibada inaenda. Sasa ibada za hapa hazina mpangilio. Somebody say amen. Unikubali. Si bora ikose mpangilio lakini upokee miujiza. Sema amen.
Amen.
Basi utoke hapo kwa keyboard tu uende ukalale. Toka tu uende ulale. Ule mama apewa mahali pa kukaa. Utoke tu ulale. Wewe sema nyinyi ndio mko na usingizi kuniliko. Mimi sijalala hiyo wiki mzima hata leo. Na niko sawa. Nimehubiri kutoka Thursday. Nimepiga gita kutoka Thursday. Nimeimba hata nashangaa waimbaji wanashindwa kuimba. Nimeimba peke yangu kutoka Thursday na niko. Saa nyingine si kushindwa. Saa zingine uangalie anga yako. Somebody say amen.
Amen.
Uangalie tu anga yako Jackie. Uangalie anga. Na marafiki zako. Uangalie anga. Unakaa pale kwa anga unakatalia hapo. Hata sauti huwezi sikia kama inagoroma hapa ati imeshikwa na kitu. Na nimeng'oa mapepo huko kutoka Thursday. Sababu niko open kwa Mungu, sitaki kujichanganya na niko macho kabisa kiroho. Na kuna kitu natafuta. Jana nimeombea mtu wa wazimu na Illuminati, ameletwa na sister yao akapona. Kesho yake naye mtoto aliletwa hapa akiwa karibu kukufa, alitolewa hapa juu. Tukaomba, alikuwa amebebwa akiletwa kutoka hapa akakanyaga yeye mwenyewe. Na sababu hiyo haina nguvu, huwezi piga makofi, wa keyboard hawezi gusa. Lakini tukisema inua mikono piga piga, unapiga. Hiyo haina maana. Ushuhuda ndio wa maana. Sikiza ushuhuda huu sister. Kitu gani kimefanyika Wednesday?
Sasa venye nilitoka hapa, Nilitoka hapa Sunday.
Venye ulifanya nini? Sunday.
Kesho yake mama aliniandikia message.
Mama yako mzazi akakuandikia message.
Akaniambia daddy amempigia simu akamwambia Wednesday akilipwa ataenda nyumbani.
Patieni Yesu makofi mazuri. Unakumbuka alituambia kuna alama iliwekwa kwa mkono wake na watu wa Illuminati. Tuliiona. Tuko nayo pale kwa video zetu. Sunday. Na hii alama baba yake akipanga kwenda nyumbani, wakisalimiana hivi, baba yake akaacha kwenda nyumbani. Tukaomba tukashika shushu. Shushu ndiye alikuwa na hizo mavitu. Tukamkamata vile hawa tumewakanyanga. Ukiona tunavuruta viti usijali, ni kazi. Tukapigana. Zima wakati tukashika shushu pa pa pa. Baba yake Wednesday the same week shushu akaachilia. Baba akapiga simu akasema nitatoka kule nimefungiwa, nitakwenda nyumbani kwa jina la Yesu. Kumbuka mapepo ilisema ati wao Waliona huyu anapendwa na baba yake, wakamfunga ili baba yake asiwahi enda nyumbani, na wakapeleka baba yake kwa mke mwingine. Sikiza nikuambie, ndawa ya mpango wa kando iko hapa. We ukija hapa na umwaminie Bwana, hata baba, kama baba yake anatolewa kwa mpango wa kando na sijamuombea, nimeombea mtoto wake, inamaanisha there is power in the blood of Jesus. Just believe. Mtu asiguse bwana yako hivi kidogo tukiwa hapa na wewe. Asijaribu, tutanyonga.
Kweli.
Ati shushu ndiye alitoa baba yake kwa mama yao ndio wateseke. Aliyepanga muteseke, aliyepanga muonewe, aliyekaa chini akaunda maplani zake familia yenu iteseke. Kuanzia leo tunamuonya kiroho, tutapigana, tutabadilana naye hata siku 7 hazitaisha, ataachilia kile amefunga, ataachilia. Ikiwa wanaweza kukunyang'anya na siku moja, hata wewe unaweza rudisha na siku moja.
Oh yes, Sunday.
Pesa huchukuliwa na siku moja, na mimi narejesha kwa siku moja.
Oh yes.
Ndoa inaharibikana na siku moja tu, na mimi naitengeneza na siku moja. Biashara inaharibikana na siku moja tu, na mimi natumia siku ya leo hiyo biashara isimame, hiyo kazi isimame, hiyo nyumba isimame. Hakuna siku ati A na B. Kama waliharibu siku kama ya leo, hata wewe, mimi na wewe tutaungana siku ya leo.
Yes.
Tugeuze kila kitu kwa jina la Yesu. Kwa Yesu makofi mazuri kabisa. Sasa simama hapa Elisa, ujue ukienda kwa speaker ukiwa na hii mic, ndio naona naongeanga nikiwa hapa. So the more unaenda kwa speaker ndio inapiganga nduru. Come here. Nani alipiga simu? Rudia tena. Mama yako.
Sasa mom si aliniandikia message akaniambia.
Wewe uliona message. 21 years. Lakini tukimuombea tunamgeuza anakuwa nabii. Mungu anamtumia. Kila mtu uko hapa, nitakugeuza uwe nabii. Jehova akutumie, ufungue mama yako, ufungue baba yako, ufungue watoto wako, ufungue jamii ya kwenu, hata ndugu zako. Hakuna maandiko ninapenda kama ile inasema Daudi akauliza, sikia hii, Daudi akauliza yule ataua Mfilisti atapewa nini? Akaambiwa hivi, ukiua Mfilisti utapewa bibi ya mfalme, mtoto wa mfalme. Na hiyo haina maana kwa Daudi, lakini kile kinanifurahishanga, akamwambia yule ataua huyu Mfilisti, nyumba ya baba yake itakuwa huru, haitakuwa inaulizwa kitu. Leo hii wewe ndio Daudi kwa hiyo nyumba. Kuanzia leo nyumba ya your father na your mother isiwahi ulizwa chochote, isiwahi ulizwa chochote. Hata kama uko na miaka dogo, wewe ndio nitatumia kama nabii upasue anga.
Yes.
Hapa hatuhitaji familia yenu ati mgogoro. Tunataka mtu kamoja kalete wale wengine kwa jina la Yesu.
Yes. Sunday.
Hebu sikia mtoto mdogo kama huyu. Wewe unakimbia kimbia. Siku moja mtu mmoja alikuja tukiwa pale Kware. Kuna kanisa kadogo hapa. Kasema, Apostle, wewe mambo yako uwezani na. Kamuuliza kwa nini? Kaniambia nimekanyaga kila mahali. Kama ni kitambaa niko nayo, uzi niko nayo, maji niko nayo. So nimepita tu nikusalimie. Nikamwambia siku 3 bwana yako atalala kwako. Tukapiga maombi. Siku 3 nikaona mtu ameingia na 3,000. Kaniambia shika, nimejua wewe ni mtumishi wa Bwana. Unaweza nipuuza, lakini Jehova ameniinua. Unaweza nipuuza, lakini niko na kitu naweza fungua mtu. Angalia. Siombei mke wake, siombei huyo mama. Hapa ninaombea mtoto wake. Mama, haujaona hii vizuri. Hapa nimeombea mtoto wake 21 years. Akarudisha ndoa ya baba yake.
Amen.
Kuna kitu kimerudi kwenyu leo kwa jina la Yesu. Hapo nyumbani kwenu hango yenu tumemshinda saa hii kwa jina la Yesu. Hapo nyumbani kwenu hata ahadi yenu, hata kama akaona uchawi namna gani, ameshikwa na kiboko cha Bwana kwa jina la Yesu.
Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Ongeza iwe na moto. Ipige kama iko hapa juu.
Yes Lord. Sasa akakupigia simu akakwambia mzee anasema ataenda nyumbani.
Sasa kitu ilishangaza.
Itushangaze hata sisi.
Daddy akienda ushago hata kama ni sweet anaweza pea kabro kadogo, hakuwa anabeba. Sasa hiyo Wednesday madhe aliniambia hata yeye alishangaa. Alienda na shopping.
Miracle working God. Pe Yesu makofi mazuri. Hiyo inaitwa miracle working God. Miracle working God. Miracle working God. Wacha nikwambie kitu, wachanga maringo, hata kama kameanza kamuujiza kadogo, mtu alikuwa amenyamaza aanze kukupigia simu, miracle imeanza, miracle working God. Wewe usingojee ikue kubwa, usingojee niweke sakafu hapa ndio ujue mimi ni wa ukweli. Usingojee nihubiri kwa TV ndio ujue mimi ni wa ukweli. Nimeanza hivyo nikiwa mdogo, ninajua niko na Mungu. Hiyo ndogo itazaa kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Anasema hivi huyu msichana, yani walikuwa wamerejectiwa, wamekataliwa kiasi cha kwamba baba hawezi kumbuka hata kubebea watoto switi.
Oh yes.
Wachana na mkate, wachana na mkate.
Kweli.
Na hao wamevumilia hiyo yote.
Oh yes.
Wachana na mkate ya watoto. Anasema hata switi ya kamuti ile ya shilingi 5, hiyo ni urogi ama si urogi? Na aliyefanya hivyo ni nyanya yao. Yesu anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani kwao, na mimi ninasema kila adui wa nyumbani kwetu, hata kama ni uka, hata kama ni shosho, hata kama ni ango, hata kama ni nani, kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana. Saa hii tunaongea, shosho amejua. Wewe teremka na mimi. Saa hii tunaongea, shosho ashajua kuna kitu kimefunguliwa.
Oh yes.
Na wewe uko hapa leo, ukiondoka hapa leo, maadui zako wote wataitana mkutano, waseme kuna kitu kimefanyika. I don't pray for nothing.
Amen.
Ingekuwa ni nothing, ningefunga hii kanisa na niende. Hapa tunaomba Mungu anayeonyesha miujiza. Nikikwambia wachawi wamekufa, I know.
Oh yes.
Nikikwambia wataondoka, ninajua.
Ndio.
Nikikwambia hawatawahi gusa bwana yako tena, I know that.
Yes.
We uwe mwaminifu, toa sadaka zako na fungu lako la 10, kazi ingine niachie.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Can you hear the miracle now? Akashangaa sana, akaona nini na nini. Kuna mkate.
Mkate, babangu anakuanga chef manager.
Chief manager. Hata siangeiba nyama kwa walete, hakuwa analeta kitu chochote.
Hakuwa analeta.
Alikuwa anakuja hivi na gazeti.
Hata kukaa hakuwa anakaa. Na kitu ya kwanza alikuwa lazima apitie kwa mamake ndio afike kwangu.
Hey. Mnaonaje hiyo? Wale mnasemanga mtu hawezi rogwa na mama yake. Yesu anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani kwao, sio mango wote wabaya na sio adui wote wabaya na sio shoshu wote wabaya, lakini kuna wale walikataa wakasema hatutabarikiwa wakiona. Mimi nasema watakufa kwa jina la Yesu. Mimi nasema wataenda. Si unaona ile connection ilikuwa ni lazima kwanza apitie kwa shosho wake huyu ambaye ni mama yake. Kumbe hapo ndio alikuwa anafungiwa asipeleke mali mahali kwa familia yake.
Ndio. Yes.
Kuna mtu unasalimianga na ujuangi ni mubaya, hiyo salamu nimekata leo.
Yes.
Kuna mtu ukupigia simu na ujuangi ni mubaya, hiyo pia nimekata kwa jina la Yesu. Kuna mtu ukuja kwa biashara yako kukuambia hai ya uongo, hiyo pia nimeondoa kwa jina la Yesu. Kuna mtu ni kazini yako anajifanyanga bado mko kimoja, kumbe anakukula nyuma nyuma. Leo Mungu wa kiboko cha Bwana amulete kwa ndoto, na akifika apigwe, na akifika apigwe mpaka aachilie nyota kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Ati anapitia kwa shushu.
Et.
Si ni ile design ya wacha nisalimie mama yangu.
Yes.
Wakigeuka si mama yako tena. Akigeuka si kazini yako tena.
Ndio.
Akigeuka is no longer your uncle, is your enemy.
Ndio. Yes.
He shall suffer death in Jesus' name.
Yes.
Sikia hiyo kitu hapa. Kifungo kilikuwa kwa shoshu.
Huwezi niambia nimetengeneza hiyo, mimi simjui, hata jina nilisahau. Nilisema kama hakuna miujiza tutaabudu bila hiyo, kama hakuna ushuhuda kukawa hivyo, lakini kama kuna ushuhuda ya ukweli na itolewe kwa jina la Yesu. Mimi sina masaa ati niseme kuja hapa tutengeneze ushuhuda watu wajue kuna Mungu.
Amen.
Kama Mungu atendi tutakaa hivyo, lakini akitenda tutashuhudia kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Yes. Hallelujah.
Juzi nililetewa mtoto kiwete hapa, nililetewa mtoto kiwete. Kumaliza kumwombea, nikauliza shida yake ni nini, nikaambiwa atembei. Nilipomaliza mama yake akaniambia, Apostle, nakuamini. Nikamuuliza, kwa nini umeniamini haraka? Akaniambia huyu mtoto akiwa mdogo hakuwa anakaa chini, ni wewe ulimuombea akaanza kukaa chini. Kwa hivyo nimerudi tena umuombee atembee, ninaamini.
Amen.
Nikamwambia imani ya kwanza ikusaidie, sababu Biblia inasema Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Nilimuombea akaanza kukaa, nikasahau mimi na maisha ikaendelea.
Amen.
Tumekaa kakakuja kakiwa kakubwa, kanasimama kanaanguka. Akaniambia Roho ameniambia nimlete kwako tena umuombe atembee. Yesu akamugusa kipofu, akamuuliza unaona nini? Mara ya kwanza akasema ninaona watu kama miti. Akamugusa ya pili, akasema sasa ninaona. Ukija ibada rudi mara ingine tuangalie laini ya pili.
Amen. Yes. Yes.
Huyu hakushikwa hivyo. Sunday alikuwa hapa, hatukusikia akiongea.
Ndio.
Amerudi mara ya pili, kifunguo kikaanza kufungua vizuri.
Yes.
Kaa kwa hii madhabahu mpaka dakika ya mwisho.
Amen. Yes. Ndio.
One day yako italipuka na watakuachilia katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Just relax kwa madhabahu, hata kama haijatendeka,
Amen. Yes.
hata kama haijatendeka, kuna kitu inaniambia iko pale kwa gate ikikuja kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Najua Bwana, hata kama itachukua muda, najua Bwana,
Muda atatenda,
jua Yesu wangu tena tu, jua Bwana,
atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
hata kama. Somebody is about to receive a miracle here in Jesus' name.
Oh yes.
Just believe.
Ndio.
Don't fear them.
Yes.
Don't fear them.
Ndio.
You are about to receive the miracle that was meant for your life.
Amen. Amen.
Na leo kila mtu agawiwe kitu cha roho akitoka hapa kwa jina la Yesu.
Yes, amen.
Sasa akasema aje? Alipitia kwa shushu hiyo siku.
Alienda ushago akakaa siku 3 hata hakufika huko.
Ngoja rudia tena.
Hallelujah.
Hapo kuna makofi ingine ya kilo, ongeza makofi ya kilo.
Amen. Amen. Amen.
Alikuwa kila wakati akija anapitia kwa shushu.
Yes.
Tukashika shushu hapa.
Yes.
Hapa ninawaogopanga wani, nitakuwa naweka kamera tu. Si mtu akitaka kuja niulize.
Amen.
Si hapa tumetaja gavana.
Yes.
Si mlisikia hapa?
Yes.
Huyo mtoto amerudi shule salama na hawatamuweza kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pe Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
If you think we shall fear you, sikia, hatuwezi tukaogopa Mungu na wewe tukazidi kukuogopa. Semeni amen.
Amen.
Hata tufiche fiche ya nini? Mbona wewe ukituma mapepo haukuwa umejificha? Tutapambana na tutakusema na hakuna mahali utatupeleka.
Oh yes. Ndio.
Gavana amechoma shule
Yes.
ndio apate damu. Huyo msichana akasema shuleni alikujiwa na kisu. Alipoona anauawa akarusha huyo msichana kando. Asubuhi yule alirushwa akakutwa amekufa. Lakini sisi tulijua ni sisi tunapambana na hiyo.
Hallelujah.
Nitapigania mpaka watoto wangu wakiwa shule kwa jina la Yesu. No matter what.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe ngojea tu. Relax kwanza, relax.
Amen.
Usiwe na haraka, relax kwa mafuta.
Ndio.
Hata nikiitana tena niseme kujeni mguse mafuta, we kuja uguse usulize ni ya nini?
Amen.
Hata kama umejipaka, we kuja gusa, safari iendelee.
Yes.
Sunday kuja tena gusa, endelea na kazi.
Amen.
Utatoa ushuhuda kwa hii madhabahu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Nao alikaa siku ngapi nyumbani baba yako?
3.
Alikuwa anakuja akai.
Hakuwa anakaa hata kiti hakuwa anakalia.
Haumenenyu. Hata kiti hakuwa anafanya nini? Angalia hiyo mateso, rejection ndio.
Hii nimeandika hapa rejection. Usiseme wewe hauna sura, iko, lakini hii ikiwa ndani yako hata hawatachukua kiti mkae mkunywe soda.
Ndio.
Watakuwa nakwambia wewe kunywa na kuja na anaenda.
Yes.
Sha, utamuona tena. Ukipiga simu inablokiwa. Nimekuondolea kukataliwa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Can you see that now?
Ndio.
Ati mzee akifika kwa nyumba hata akai kukaa kiti hawezi kalia. Tukangonga hapa pa pa, siku tatu amekaa na akalala na akakula. Na kule alikuwa anaenda kufungiwa hakwenda.
Hallelujah. Amen.
Nitakuweka moto leo.
Yes.
Kule wanakupelekanga wakufungie, hautaenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Mafuta itakukataza.
Yes. Amen.
Utaenda kwa hiyo kanisa mbaya, utaenda kwa hiyo madhabahu mbaya, utaenda kwa hiyo rafiki mbaya.
Yes. Yes. Yes.
Mafuta imekukataza.
Amen.
Mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana?
Akalinie.
Nimeumia sana.
Akalinie.
Mpaka lini Bwana?
Akalinie.
So hiyo ni Monday. Ngoja tuhesabu siku za miujiza. Tulikuwa hapa Sunday tarehe ngapi? Sunday ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 10 na tarehe 8 mwezi wa 9. Ile mnasema ati uchawi imeshinda. Monday, Tuesday, Wednesday, miracle ikahappen.
Amen.
Ukitoka hapa nakupatia siku tatu. Nakupatia siku tatu.
Hallelujah.
Kile kinakusumbua kiende kifunguke kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Hallelujah.
After hiyo amekaa siku tatu, alileta shopping. Mama yako hakujua kama uliombewa ama ulimwambia?
Nilimwambia
Very good. Hiyo ni mzuri. Niliwaambia nitawatengeneza mpaka kupigia mama zenyu simu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitakutengeneza ulete mpaka masista zako hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utabeba beba wale washirika mlikuwa mnatembea na wao zamani, utawabeba beba hapo, waambie njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu.
Amen.
Inawezekana.
Yes.
Hiyo ndio gospel ya Bwana Yesu.
Ndio.
Watu wanatoka wanaenda wanasema njooni muone mahali miracle zinatendekea.
Yes. Ndio.
Usiambiwe na mtu hakuna mapastors.
Kweli.
Kama walijichanganya, kuna wachache wamebaki wako na Mungu na watasukuma mpaka dakika ya mwisho.
Amen.
Sasa mama ukamwambia wewe ulienda kwa maombi.
nilimwambia.
So alishangaa na hiyo kitu sana. Kwa hivyo ukiangalia wewe umeona kuna miracle imetendeka.
Sana juu hata amesema hii mwezi akilipwa atarudi tena.
Huyo tumeshika. Pe Yesu makofi mazuri. Pe Yesu makofi. Huyo tumeshika.
Shika.
Na kushikia bwana yako hivi. Atatoka kwa mikono yako wakati amepata pesa. Saa ile amepata ndio ataingia kabisa. Unajua naongea mpaka na wale single, hata wale huna bwana, na kushikia kimutu huko kiko na pesa na kuvurutia na kuletea kwa jina la Yesu. Haya, utaki wa pesa basi wacha nilete Kamau masikini ya mwisho. Nakuletea Kamau hapo na Onyango. Akule chakula maliza. Narudia tena nasema hivi, na kuvurutia mtu wa maana kwa jina la Yesu. Wale ni wanabiashara, na vuruta makasoma wa maana, na wakishaingia kwako hawatawahi toka, watakaa mpaka dakika ya mwisho. Watakuwa wanasema uko na kamuti, sio kamuti, ni power ya mafuta, power wonder working power. Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Unawashika tu wanakufuata.
Yes.
Wawashika na kufuata.
Yes.
Ukitoa sadaka yako hapo mwambie Bwana, hiyo nimetoa ni ya kufuatwa. Pe Yesu makofi mazuri kabisa. Hiyo ni ya kutafutwa.
Yes.
Masimu zitalia zikinitafuta tufanye madili ya pesa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Hata wewe umewatafuta sana.
Yes.
Uanze kutafutwa kuanzia leo in Jesus mighty name.
Amen. Amen.
Ongezea makofi mazuri kabisa. Tuko katika ibada ya kiboko cha Bwana na inakamilika na uwezo mwingi zaidi. Kaibo tasa. Inakamilika na power kama hii. This is a miracle. Na vile ametendewa mtoto mdogo huyu, na ni mara ya kwanza kuja. Na nyinyi kwenu kutendeke kitu kwa jina la Yesu. Ukiambia huyu hata alitoa imani ya kuja wapi, utaelewa.
Lakini baba yake sasa amekombolewa kupitia huyu.
Amen.
Wale mko hapa na wangeuza muwe kama waya ya stima, mkomboe all your sisters, your brothers, anybody ako connect na wewe.
Amen. Yes.
Utakuwa tu simu ukiinua hivi, mambo yake inakuamuka.
Amen. Yes.
Utasikia akikwambia niambie vizuri unaendanga wapi.
Amen.
Kuna mtu mwingine aliita mtu kando hapa akamwambia ekoti na wibithani ndani bala uenda. Yeye anafikiria ni kwa mganga. Hapa tuko zaidi ya waganga 10 wakiwa wameunganishwa.
Amen.
Amekufa mganga mkubwa huko Kisii kwa huyu, alikuwa amewafunga wasiwahi pata kazi kwa huyu akakufa. Sasa usiniambie hapa ni kwa mganga. Waganga tunafinya finya hivi, Illuminati tunafinya finya hivi. Ulisikia hii ikiongea Sunday ikasema wao ni wale wakubwa, hata mimi ni mkubwa kivyangu kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen.
Watoto wako wako free na boma iko free.
Amen.
So amesema akilipwa atarudi tena.
Atarudi.
We auamini huo ni baba yako anaongea hivyo.
Hata siamini juu.
Thank you. Kutoka leo kuna jambo lingine ya kuongezea ya mwisho?
Nataka mniombee nipate kazi.
Kazi. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Vile hiyo alama mbaya imeondoka, nimekupatia nyota ya kazi. Mungu vile alikutumia kufungua familia yenu, leo na mimi nimetumika, nimefungua maisha yako, upate nyota, umtumikie Mungu in Jesus name. Amen. Pigeni Yesu makofi mazuri. Wewe utapata kazi, uzidi kutoa fungu lako la 10 kwa madhabahu. Wale mtaamini leo, Bwana atawatendea kwa jina la Yesu.
Amen.
Si lazima tuchelewe hapa. Hapo umeketi, imetendeka kwa jina la Yesu. Imetendeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaona siitishaki maushuhuda, lakini kitu ikanikumbusha yeye. Nikasikia ai, nimeomba sana wiki hii, lazima kuna kitu imetendeka. Sasa sikuwa najua na hakuwa amenipigia. Wale mtanipatia pesa niweke floor hapa, mtapata pesa mshangae kwa jina la Yesu. Hamufanyi kazi yangu, mnafanya kazi ya Mungu. Kuna wasiwasi tu kidogo iko mahali, lakini Mungu atatusaidia. Sema amen. Uwanja iko na tatizo kidogo, lakini najua mapepo imejua tunaweka floor, ikaanza kutaka tuame. Hatuami kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakipandisha pesa tutapanda na wao kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wakipandisha tuna muombee hiyo sana.
Amen.
Hawa wenyewe wanaweza kuwa hawana shida, lakini anga ya mashetani ikijua niko hapa ninafanya kazi, watajaribu kuvuruga nitoke. Muniombee sana, mufunge na tuombe sana.
Amen. Amen.
Kuna kitu kinajaribu kututoa hapa, hatuondoki kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Sunday ndio tumetangaza tuweke floor, pamekuwa na tatishi, muombee hiyo na mjue ni shetani hataki hao watu wafunguliwe.
Amen. Amen.
Angalia, huyu ni pastor ako hapa, mtu amehubiri na amengojewa tu ni mkomboe. Nikienda nani atamkomboa? Mniombee tukae hapa kwa hii nyumba ya Mungu kwa jina la Yesu. Wale mtabarikiwa, kuja nipatie pesa ya simiti. Nataka watu waanguke kwa simiti. Niko na tiles ziko pale nilipatiwa na mtu zote. Mzee mmoja nilimuombea akapata network, akasema manyumba hapa pipeline, kapata manyumba mengi. Aling'oa hizo tiles kwa nyumba yake zote akaleta hapa, ndio hizo. Tukipata simiti tunaweka hapa, ndio saa ya deliverance watu kama hao hawatachafuka. Shetani aliposikia hivyo, nimemuona wiki hii, lakini atashindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimewaambia kwa sababu nyinyi watu wangu, muombee hiyo. Wale wa kusupport msupport. Nimeona wanajaribu tuongeze hizi, lakini Mungu ni mwaminifu, atatuokoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Daudi anasema Mungu aliniokoa kwa mikono ya simba.
Amen.
Huduma hii ikitolewa hapa Mwindi Mweusi, watu wengi watachanganyikiwa tulienda wapi.
Ndio.
Hapa ndio tumetangaza vizuri, tuombe tukae kwa heshima ya Bwana.
Amen.
Unajua tumevumilia wakati kulikuwa na matope hii barabara. Sasa ile inatengenezwa, hatufai kuondoka. Ndio wakati wa kukulia hiyo kwa jina la Yesu. So ni shetani anataka atufuruge. Tumekaa kwa hii matope. Kulikuwa kunanyesha Jumapili, mnaogopa hata kuja kanisani. Leo hata uwe na unajua hiyo inatengenezwa ni magari mnapewa ndio mupaki hapo nje. Ah, pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Hallelujah. I receive it.
Ati hujui kuendesha, utaita mtu alete.
Amen.
Shida yako ni kuongea hata haijakuja. Ai, poso hiyo unaweka.
Weka ya chakula, siweki chakula. Nasema barabara imetengenezwa, italeta magari, utaleta usimamishe pale nje kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwani wale wanaendesha si watoto wa watu, si watoto wa watu tu.
Ndio.
Huku ndani hakungeingia. Unajua ungekuja nayo hata uingie hivi. Sikia wewe mtu wa biana. Unaweza kuja nayo Jumapili, naenda kuonesha ikwame hapa kwa matope, ukwamue mpaka ibada iishi. Sasa wametengeneza barabara, ni connection hiyo, magari ziko tayari. Jesus name.
Amen.
Ama saa nyingine unachukua Uber ya uongo tu inakuleta mpaka hapa.
Amen.
Na unamwambia afungua, akiangalia pande hii tuone mlango ikifunguka umetoka kwa Uber.
Amen. Amen.
Hapa tu unatoka hapa tu unaishi hapa AIC, unaishi hapa tu Kware.
Yes.
Unajua Uber inahesabu dakika. Inahesabu ni ngapi mtu wa Uber hapa ni shilingi 55. Haya shika. Twende mpaka Mwimosi. Na nazungusha yote huko. Shika 55. Unajua Uber inanga uongo, inahesabu dakika.
Ndio.
Kutoka Njenga sio inakuanga 160. Inakuanga 160. Kutoka hapa kwa ni 75 shillings. So unampatia badala upande mtu wa bodaboda akupigishe mahewa ukuje hapo ukikoa koa. Unachukua Uber unamwambia twende, na ukifika pale unamwambia ngeuza pande hii nimekalia, make sure imeangalia kanisa ya Joshua, alafu fungua sasa.
Amen.
Na ukifungua usimlipie ndani, mlipo ukiwa nje, ndio asimame simame hapo tukuone.
Yes.
Patia Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen.
Hiyo imeisha hivyo. Hatuwezi sumbuka hivyo. Tuwezi kuwa tuliomba Mungu hivyo na hatutawahi pata kitu kwa Mungu. Lazima huyu Mungu tumetafuta hivyo, siku moja atubariki kwa jina la Yesu.
Yes, amen.
Hata kama ataibia mtu atuletee, wacha iibiwe iletwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
We serve a mighty God.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe nabii wa uongo, mumesikia ameua watu both side. Sijui kama mnaelewanga nyinyi. Na niliwakanya hapa siku nyingine nikawaambia hivi, ukiolewa mahali unakuanga umeungana na familia ya huko. Sema amen. So mapepo ikianza kukuangalia itaona mpaka huko kwa bwana yenu. Hey. Na unajua shida ile iko saa hii, kukikufa mtu kwenu na umerogwa wewe, sikia hii, kukikufa mtu kwenu na ni wewe umerogwa, yani mapepo ilipitia kwako. Unajua hao watu wakiota ndoto ni wewe wanaonanga ukiwaua. Narudia. Sijui kama ushaiona mtu ana majini na hajawahi chukua mapepo akiwekelewa mapepo. Mshaiona hiyo? Anafanya hivi. Ene na mudhanga. Akiangalia maimu, lakini mapepo ikiombewa inasema ni ya huyu. Mshaiona hiyo? Ni vitu kama hizi. Kaeni kwa mafuta. Kaa hapa ni kulipua lipue, kama kuna tuvitu tuliweko tutoke. Ukeso wetu kundu wako. Utasema mahali bure. Na wewe una kitu, you are just connected. Ati pastor wako kama ako na majini anaweza iweka kwako ukaanza kuua watu kwao. Ndio unasikia nikisema roho ya kutumika vibaya. Semeni amen. Usiniambie hapa kanisa yetu tumepoa tu, hatunanga hiyo mambo yenu ya kuangusha angusha. Hapa tutaanguka, vitu zitoke kwa jina la Yesu. Si upatie Yesu makofi mazuri. Hakuna hiyo. Hapa tutakutingisha hata ikitoka tena angalia, hebu muangalie tena kama kuna kitu. Tikisa tikisa. Tunaanza na mafuta, tunaenda chumvi, tunaenda maji. Sababu tukikaa tumepoa poa hivyo unaweza wekwa mavitu. Hizi makanisa unasikia zikitajwa hapa ni zile tu walipata pesa wakarelax, watu hawafungi, watu hawaombi, hakuna choma moto. Unaambiwa wewe unaharibu viti. Wacha hii viti ivunjike na sisi tukombolewe kwa jina la Yesu. Kuna shida hiyo. Wacha utoke hapa. Ule msichana mungeona video yake alitoka hapa. Hata nifikiri mlipatia maji hapa haoge. Alitoka hapa, hiyo manguo yote iko na mchanga. Kweli? Muujiza imefanyika kama haijafanyika? Hiyo kuchafuka ndio imempatia kile alikujia kwa jina la Yesu Kristo. Hatuanguki kwa kupenda kwetu, tunajikutanga huko chini. Hatushikangi kwa kupenda kwetu, tunajikutanga tuko chini tunalia. Sikia hii, masaa yake ilipofika ya kukombolewa, hata hakuangalia ile nguo amevaa kama ni mpya, alimwaga hapo chini. Saa ingine unaweza kataa kuanguka, lakini wewe ni Asha, utoke hapa kama manguo imeraruka.
Huyo Mungu umefanyia ashari atakusaidia kwa jina la Yesu. Saa ingine hata hapa mapepo ikilipuka, huo ulipigwa macho. Ai, imangu na bado. Hiyo kupigwa umepigwa, ukombozi imeingia kwa jina la Yesu. Hatuwezi kaa hizo kanisa za kurelax. Wa mutonea hakuna. Hapa ni moto. Tuliingia tukaanza na kiboko, tumalizia na kiboko. Ndio power. Power. Yaani hata ukitokea kwa mapepo hivi kwa kioo, wanasema ficha huyo mtu uso wake. Pokea hiyo moto kwa jina la Yesu. Pokea hiyo moto ikae kwako. Wachana na wewe, watoto wako wakitokea kwa mapepo, mashule ikichomwa hivyo watoto wengine, mapepo inasema msiguse wa huyu, ni wa kule Jesus Fire. Ah, iko hapo kwa jina la Yesu. That is the reason why we say connect yourself. Sema amen. Sasa wewe nabii wa uongo, watu 14 washirika umeua. 14. Wamama, watoto ama wazee?
Wote.
Unauanga wote. Hai, haje sasa. Unaua wamama, umechanganya na watoto. Na watu hawajui. Sasa faida ni gani ile umepata? Faida ni gani?
Niliambiwa nikifikisha watu 23 ndio nitapewa gari mbili.
Ukifikisha watu 23 utapewa gari ngapi?
Mbili.
Saa hii hauna. Lakini ukiwa watu 23, haya umebakisha wangapi ufikishe tuone kama utapata gari leo.
Nne.
Sasa tunapindua, badala apate ngiri ya gari atazikwa. Sema amen. Patia Yesu makofi mazuri. Na hao watu wanne amepanga kuua, tunageuza, wataishi na watakufa kwa jina la Yesu. Sasa ulikuwa umepangia huyu nini?
Huyu ametushinda.
Mewashinda.
Ametushinda kabisa.
Au mmepanga kuua ni kina nani wanne wamebaki?
Nilikuwa nataka kwa boma yao, lakini imeshindikana.
Kwa boma yao. Ngoja, kwa boma yao umeua watu wangapi kwanza? Kwa boma yao umeua watu wangapi? Watu wangapi umeua kwa boma yao?
Nimekuwa baba na mama.
Baba na mama. Na ulikuwa unataka wengine kwao.
Wao ni watatu kwao.
Wao ni watatu. Unataka uue hao.
Nataka niue hao wengine wawili ndio huyu amenishinda.
Ndio ufikishe idadi yako.
Hapana, na niongezee huko kwenye ameolewa.
Hai. Ubaya wa kufanya kazi na mchungaji amejichanganya. Ingia kijana. Narudia tena. Hatari, sikilizeni hii watumishi wa Bwana. Wale mko kwa hii kanisa. Makosa ya kufanya kazi. Hata hizo kanisa mnasema zimetulia. Unajua kuna mtu anasema nye ni wa Catholics, nye ni wa SDA, juu kumetulia, nye ni wa S. Chunga sana. Watu wamejichanganya. Usiseme kuna ati huko hakuna maneno mingi. Hapo mnasema hakuna maneno, ile nikiingia hapo ndio utajua vile watu wataanguka anguka. Kuna maneno huko. Somebody be very careful in Jesus name. Now, huyu kama angekuwa pastor kwa hiyo kanisa, watu wangekufa kwao. Narudia, kama angekuwa pastor kwa hiyo kanisa, watu hawangekufa kwao. Matatizo haya yametokana na yeye kufanya kazi na mtu mbaya. Naomba leo Mungu akupe neema utembee na ufanye kazi na watu ambao wako na Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Hakuna kitu kibaya kama kuchanganyishwa maroho. Wewe muuaji sasa, chukua virago zako zote, okota uende. Elekezeni mikono hapa tumalizane na mama wa Facebook. Kuja, kuja hapa mama wewe. Kuja hapa mama. Huyu alisema uka mwetu ba kuja wewe uliambiwa na pasa ati kanisa ni yake. Nye watu waka kamuonea maundu. Ukamwaitumwa. Hey? Kuja, Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama hapa. Saa nyingine mnisamee tu sababu unajua kuna mtu aliuliza, pasa wewe kwa nini unanga mapasa wengine hapa? Shida ya mapasa ni wakora, ni waongo. Mtu akitembea hapa kwangu anaanza kutangaza kanisa ni yake. Akakaribisha huyu. Huyu ameingia akaangalia picha. Ai.
Hapana. Hapa panaitwa kwa kiboko cha Bwana. Na panakuanga moto. Sasa wakati amekaa akaambiwa pale na mzee, wewe juu umeingia si ukae tu. Sasa atatuambia amesikia mzuri ama hajasikia, sababu anaabudu mahali yangu amekuja na ni mtu amemdanganya. Lakini mimi najua kitu kimoja, huyu security akija hapa kwangu ndio apate kazi, alafu huyo mchawi akufe kwao. Alikuja hapa akasema ati aliniona crusade. Na ile saa anasema nilikuwa nahubiri mimi sikwenda. Lakini yeye ako sure aliniona crusade kiroho nikihubiri. Huyu kukuja kwake hapa alipitia mahali panaitwa Kobil, akasimama hapo akaniona. Na mimi niko huku, usiniite chini, kuna masaa nafanya kazi ya kiroho. Akaniona ati nahubiri natangaza hapa, kitu ikamuelekeza mpaka hapa, akaja. Leo hii amepatia kazi hapa, na leo yule mganga wa kwao aliua watu watatu amekufia hapa. So unaweza ingia hapa by mistake, but utoke na baraka kwa jina la Yesu. Hapa ni kwa kiboko, ukiweka tu mguu maneno kuisha. Sema amen. So hata upewe direction cha uongo, ukiingia umeingia. Mama, habari yako?
Mzuri.
Mtu alikuandikia kwa message akakwambia aje?
Mi niliona kwa message anajiita Pastor Jeremia Mwangi.
Usiseme majina, utaharibu. Ehe, alafu ukafanyaje?
Kachati chati.
Ukachati chati.
Sasa najaribu kumuuliza church iko wapi?
Ni vizuri usiombewe na mtu ana kanisa. Sema amen.
Najaribu kumuuliza church iko wapi aniambii. Sasa nikapitia kwa ni profile. Nikaona church imejiandika Jesus Power Ministry. Sasa namwambia si unielezee church iko wapi? Akaniambia iko Pipeline ya Njenga. Sasa kuamka asubuhi nimeng'ang'ana kuulizia hiyo church iko wapi? Nikaulizia, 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 mara naenda hivi, narudi hivi, narudi hivi. Sasa nikakutana na nikaulizia kijana mwingine pale akaniambia umefika. Sasa kufika naangalia akaniambia, kijana akaniambia
Akakwambia umefika. O, kijana mwingine ndiye amekwambia umefika.
nimefika. Najaribu kuangalia hii picha si yenye nimeona kwa Facebook.
Unaangalia kweli uko kanisani ukatai, lakini ukiangalia kwa Facebook
Ninaangalia hii kweli niko kanisani. Nikiangalia kwa Facebook sioni hii picha. Najaribu kupigia huyo pastor, ni mteja. Nikasema juu nimefika, wacha nikae.
Patia Yesu makofi mazuri. Hai. Aume sasa ulimpigia kwa kuwa ni mteja.
Mteja.
Na wewe siwache mambo yake tu uabudu hapo uone Mungu. Unaishi wapi?
Mi naishi Njenga.
Hata kama sija kuombea, umefeel aje uwepo wa Bwana?
Nimefeel poa.
Umesikia kwa Mungu. Unaweza endelea.
Naweza
Situmpe Yesu makofi mazuri. Sababu mimi vile sasa ninajua mimi kuna kitu yake tu iko hapa anafaa afunguliwe. Ni vile yule alimuelekeza alitumia ukora na akamfungia simu. So ameingia kanisani, picha anaona ni tofauti na kile aliambiwa. Na unajua wanatuma message na sinaongea uongo. Ninaona. Huwezi ona vitu za mtu Facebook. Semeni amen. Lazima mtu aje kwa madhabahu ndio uone. Wakatoka wakaenda kwa Samueli, wakamuuliza punda zetu ziko wapi? Hawakuingia kwa Facebook. Sema amen. Mtu wa Facebook anaweza jificha. Semeni amen. Mtu wa Facebook kumtumia pesa, si atajificha kama hujui kanisa yake. Ulituma sadaka. Embeshi utaja tu imeanata. Towe mube maundu kaiwa matuni. Hai. Jehova. Baube we aba sema amen. Huyo sasa wa Yesu Nazareti. Sasa okay, thank you. Lakini umefika kanisani. Wewe abudu si, au, watu wa Njenga inua mkono. Wale umetoka pande ya Njenga. Inua mkono kabisa, umetoka mfuko ile. Si unaona uko na watu hapa. Sasa wewe umejoin kanisa.
Na msikuwe mnaniacha juu nime njia ndio sijui.
Njia. Kuja nikuoneshe. Uchukue namba huyu mama. Unamuona? Anaitwa Jenny. Huyu atakuwa anakushika. Unaishi Njenga wapi?
Naishi Njenga hapo Mwindi Mweusi.
Ai, hapo ni kwa njia. Nimehubiri mikutano Njenga sana. Huyu ni wa Mwibuzi. Uchukue ya huyu, uchukue ya uletangu kanisani kwa kuonyesha njia. Sawa sawa. Sababu wewe unaona ako na roho ya kupenda Mungu lakini aliangukia kwa mikono ya mtu mbaya. Wakristo wanapenda Mungu lakini wanaangukia watu waongo.
Na ndio hapa tumeweka mambo open. Mungu atakusaidia. Nitakuombea masaa ya deliverance sababu already umekubali Mungu wetu. Hatujaingia tu tumekushika, tumekuombea, umekubaliana na Mungu wetu. So nitakuombea sababu umeaccept kuabudu. Oh, isiyoka. Nyota, narejesha hiyo nyota. Somebody, narejesha hiyo nyota. Wewe roho uliyeshika maisha yake ahangaike. Loose. One, inatoka, anafunguliwa. Two, inamfungua. Vile amependa Mungu wa hapa, ninamrejeshia hiyo kipawa, nyota ya kazi na pesa, pokea na ndoa, ninafungua anga yako ifunguke. Receive the name of Jesus. Hautasema ilikuwa bahati mbaya, nimekurejeshea kile hauna. You are free in Jesus name. I connect you now. Hautateseka tena. Bwana amekusaidia in Jesus name. Sema amen. Sawa, ngojea masaa mafuta, ujipake mafuta, imetendeka. Sawa sawa. Amen. Tumalize na wewe. Nabii wa uongo sasa, chukua virago zako. Elekezeni mikono hapo. Somebody give me fire. Give me fire. Give me fire. 1, 2, 3. Nabii wa uongo. Kiboko cha Bwana. Kiboko cha Bwana. Kiboko cha Bwana. Kiboko cha Bwana. Anza kuhangaika. Anza kuhangaika. Anza kuhangaika. Chomeka na moto. Toa siri yako. Pigwa na mafuta. Wachilie. Loose now. Roho ya kifo. Toa mauti. Toa mauti. Toa mauti. Toa na kichwa. Kama chilia watu. Roho ya kifo. Fungua haraka haraka, chap chap. Toa wewe kifo. Hapa hakuna cha kusema no, kunywa damu ya Yesu. Kunywa hiyo damu ya Yesu. Ndio hiyo. Toa watu wale umeua. Toa ile nafsi umeshika. Kama tuna loose now. Toa mauti, toa kifo. Hapa unapigwa unaenda Illuminati wakubwa na wadogo. Anzeni kuchomeka. Anzeni kuchomeka. Loose your grip. Loose your grip. Loose your grip. Loose your grip. Chomeka haraka. Na Illuminati chomeka. Chomekea kwa mikono yetu. Hapa ni kwa madhabahu. Kiboko cha Bwana. Pigwa ukitoka, tetemeka uende. Toa hiyo watu umeua. Toa hiyo watu umeua. Changanyikiwa. Loose. Kama haraka. Chomoka. Haya, toa hiyo vitu zote. Fungua nyota yake. Fungua kipawa chake cha kuhubiri. Fungua kipawa haraka. Out. Hiyo utafungua hiyo. Atasumbua, si asumbue, kwani kuna shida gani? Wewe chomeka. Fungua maombi. Loose now. One, chomeka na moto. Loose your grip. Toa vifungo zote, ndio hizo zinatoka. Toa vifungo zote. Chap chap haraka na moto, utoe na moto, changanyikiwa. Fungua, fungua haraka. Haya, give me fire. Give me fire. 1, 2, 3, 4, 5. Choma wachawi. Nabii wa uongo. Chomeka, chomeka, chomeka. Toa vifungo, toa kifo, toa vifungo. Nabii wa uongo. Pigwa ukienda, pigwa ukienda, pigwa ukienda, pigwa ukienda. Sabaratisha, sabaratisha. In the name of